Na wakazi wanaoishi karibu na hospitali ya kaunti ndogo ya Kimilili na karibu na mahakama ya Kimilili wamelalamikia kuwepo kwa popo wengi maeneo hayo, wakisema kuwa kero hilo sio tu tishio kwa mazingira bali pia ni tishio kwa afya yao. Wakizungumza na vyombo vya habari, wakazi hao wameitaka idara husika kutumia mbinu zozote kuwaondoa popo hao. Wanasema kwamba imekuwa vigumu kwao kutumia barabara katika maeneo na ambayo miti imejaa popo hao kutokana na kutapakaa kwa kinyesi cha popo chini ya miti na barabarani, wakiitaka idara husika kutafuta mbinu husika za kuweza kuwaondolea kero hilo. Aidha, baadhi yao wanasema kwamba kulingana na imani ya jamii yao, wanyama hao mara nyingi huhusishwa na ushirikina.
Wanaharibu mazingira, unavyoona venye tumesimama hivi. Hata hii barabara kupita inakuwa ni ngumu.
Alafu barabara zetu pia, hata ukitembea unatafuta tu mahali pa kukanyaga juu, hata pia inaweza fanya uteleze uanguke, unaweza hata umia. Watoto kwa nyumba hawalali.
Hizi ndege zenye ziko hapa ni ndege za kiajabu sana. Hizi ndege ziko associated na mambo ya kiuchawi, mambo ambayo inaweza kuwa ya kishetani. Maana hizi ndege zinatesa majirani wa hapa sana, zinapiga kelele. Hizi ndege mara zina operate usiku, zinakimbia zikipigapiga mabati kwa wale majirani wa hapa hospitali.
Hawa jamaa, unaona hawa jamaa ni watu wabaya hawa. Hawa ni vifu, watu walikufa kitambo, si watu wazuri. Na akiingia kwa nyumba yako ndio utajua na kuambia ukweli. Kesho yako utaona matokeo.